Ripoti za awali zilidai kwamba ama zilisema kwamba baada ya Simba kumsainisha Zoran Maki, walimweleza kuwa katikati pale kwenye upande wa mabeki kuna tatizo, na hii ni baada ya kuachana na Sergio Pascal Wawa. Sasa Zoran naye akawaeleza viongozi hao kwamba kama wanaweza kumpata beki kutoka Al Hilal inayoshiriki ligi kuu ya Sudan, Mohamed Outtara, raia wa Burkina Faso, basi itakuwa ni poa sana. Na inadaiwa ama ilidaiwa kuwa Zoran aliwaambia viongozi hao wa Simba ana uhakika na kiwango bora cha Outtara, kwani amewahi kufanya naye kazi kwa mafanikio katika klabu mbili tofauti na zote alikuwa akimtumia katika kikosi cha kwanza, akianza naye Wydad Casablanca kisha Al Hilal kumradhi. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba klabu yenyewe ya Al Hilal ya Sudan imethibitisha kumuuza beki wake Mohamed Outtara, raia wa Ivory Coast, kwenye klabu Ivory Coast kwenda klabu ya Simba Sport Club ya Tanzania kwa dau la dola 50,000, zaidi ya shilingi milioni 115 za Kitanzania. Outtara nadhani pia alishawahi kukusogezea profaili yake, unamfahamu vyema kabisa. Sasa Simba wameamua sasa kumleta moja kwa moja. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Pia unaweza kuachia comment naam, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki, United States ama wapi, tuambie. Lakini pia unaweza kutuambie kwa Tanzania unapatikana wapi, iwe kaskazini, kusini, mashariki au magharibi. Talent TV tunaamini kila mmoja na talent, au sio? Everyone has talent. Bana, mimi nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Langu jina Ali Swaleh, sina la ziada. Chao.